Imagine huyu kijana alikataa kusikiza mpaka ikawa too late. After amesha dedi ndiye akajua hapa ni kunoma. Yaani aliambiwa na kila mtu kwamba hiyo chenye anafanya sio kizuri, lakini alikataa katakata kuweza kusikia. Yaani kuna kitu inaitwa kusikiza. As in, message ikiwa inapasiwa unaambiwa hii kitu ni mbaya, tafadhali usithubutu kuifanya ukijua hiyo kitu ni mbaya. So huyu msee aliambiwa for a very long time kwamba wacha hiyo chenye unafanya kwa sababu hiyo chenye unafanya ni mbaya na inaenda kukucost. Okay? Just help, msaidie tu, saidie tu huyu jamaa. Ukishamsaidia from there, God will bless you na God atakureward. Okay? So time ikafika huyo jamaa hakuwahi saidia, okay? Na hiyo tabia alikuwa nayo continuously. As in, alikuwa akikatazwa kitu, alikuwa anajiona kwamba mali yake na pesa ambayo ako nayo imemtosha kuongea, imetosha. As in, yeye hakuna kitu inaweza fanya mpaka asikize anyone. Okay? For the longest time akiwa anapatiwa message about God, akiwa anapatiwa message yoyote ile hakusikiza kwa sababu ya pesa yake. Okay, now this man ilipofikia point alikuwa anakula, okay, you know this man very well. Okay, now before nikuelezee hii story huyu jamani nani na alifanya nini, najua hata wewe sasa hivi hausikizi. Unaambiwa mambo mengi sana kwamba kuna mtu anaitwa Yesu Kristo na aliweza kufa msalabani so that wewe uweze kuishi. Okay, because kitabu ya John chapter 3 verse 16 inatuambia kwamba for God loved the world that he gave his only child so that whoever believes in him can live. So Yesu Kristo alikuja ili afe msalabani ili wewe ambaye unanisikiza right now uweze kuishi. This is one of the messages ambayo watu hawapendangi kusikia. Okay? Now Lazarus alikuwa ni maskini sana na alikuwa ni rafiki ya Yesu Kristo na alikuwa very poor. Okay? Now Lazarus na yule tajiri, we know that story very well. Okay? Wenye walikuwa naishi, Lazarus alikuwa anaendanga pale ili aweze kupata msaada kutoka kwa huyo tajiri. Okay? But tajiri alifanya nini? Tajiri alikuwa anatumia time yake ya kukula na mabaki ile yenye inaanguka chini ndio Lazarus alikuwa anakula. For the longest time Lazarus aliishi akiwa anakula na umbwa chini. Na huyu jamaa alikuwa na wealth, alikuwa na uwezo wa kuweza kusaidia Lazarus. Lakini hata watu walikuwa wanamwambia saidia tu jamaa, lakini huyu tajiri hakuwaisikiza, hakuwahi fanya chochote. Siku moja, mnajua story vizuri, walijipata wote wamefariki dunia. Kufariki dunia wote, walijipata wote wako mahali. Na Lazarus alikuwa anakula na kuenjoy maisha. Maisha ilikuwa mzuri, so sweet, okay? Na the rich man, huyo jamaa alikuwa in pain, alikuwa anaungua. So walikuwa pamoja but in different realm, okay? So huyu jamaa alikuwa analia Lazarus, kubali tu uniwekee hata mate ili iweze kunitulizia maumivu ambayo niko nayo. Right now let me speak to you kwamba time is running. Time is running, time is running because there is life after this life. Kuna maisha baada ya haya maisha, na maisha yajayo ni maisha ambayo hayaishi. Kuna uwezekano uishi ukiwa in pain forever ama uishi ukiwa in happiness forever. Hiyo itadetermine na chenye umechoose now. Watu wengi tuna choose chenye tunataka. Watu wengi tuna choose starehe. Mtu unaweza chukua phone yako na uweze kuingia online, ukae online for many hours, okay? Ukae online for a lot of hours bila hata kukumbuka God, umpatie God one chance. Today I want to assure you, vile John chapter 1 verse 12 inasema kwamba mtu yeyote ambaye amemkubali Yesu Kristo automatically anakuwa mwana wa Mungu immediately. So join the family of God. Be one of the children of God by accepting Jesus Christ, because he is the way and the truth, okay, and light. So today I just remind you, usiwe mgumu kusikiza. So this rich man hakuwa anasikizanga. Yeye aliweka wealth yake mbele, aliweka utajiri yake na kila kitu mbele. Akasema yeye hawezi saidia. Yeye akaamua aishi kwa sin. Yeye alikuwa nikiimagine alikuwa mtu wa starehe, alikuwa anatoka huko akijigamba. Hebu jiulize wewe life yako ikoje? Life yako inaishi aje? As in, how do you live with people? How do you live with God? The way you live with God will determine how you live with people. When God ako ndani yako, itaonyeshana venye unaishi na watu, tabia yako ikoje na watu, una react aje na watu, unakaaje na watu. So today, my fellow Christians, my fellow brothers or Muslim, whoever is listening to me, Jesus Christ is here. And right now you need to accept Jesus Christ before it is too late, because time is coming, my fellow brother. Time is coming, my fellow sister. Maybe tomorrow you might be no more, or next year you might be no more. Now use this opportunity to serve the Lord, to accept the Lord right now, okay? Today as we speak, many people have lost their lives wakiwa hawajamu accept Christ. So today mimi nakuomba to my fellow brother or sister who is listening to me, wherever you are listening from, just accept Jesus Christ as your Lord and Savior so that you can live tomorrow after death. We Christians, the Christians who have believed in God, who accepted Jesus, will never die. We just go to rest and wait for our Messiah to come and wake up us. Kuna siku tarumbeta italia na watu wote wenye walimwamini Mungu, haijalishi unatoka kanisa gani, haijalishi unatoka dhehebu gani, wote waliomwamini Yesu Kristo na kufanya kila matendo ya Yesu Kristo wataweza kuamka tena, wataweza kuonana. Na hapo ndio tutaingia kuishi life aina mbili. Life ya kwanza ni life ya furaha.
Life ya kutaka kupata chenye unataka, na life ya pili itakuwa life ya pain, inaitwa eternal suffering in the lake of fire. Okay? Na hiyo life ya kwanza ni ya kuenjoy serving the Lord while enjoying forever. Now today I'm just reminding you, usione ukivaa kanzu ndio unaona kwamba umeokoka. Usione kwamba ukivaa kofia imewekwa msalaba ndio inaonekana kwamba umeokoka. No, usione ukibeba Biblia ukienda church ndio inafanya unaokoka. Dhehebu ambayo unaomba haiwezi kufanya uokoke. Chenye inakufanya kuokoka ni venye roho yako imejitolea kumtukuza Mungu na kumkubali Mungu. Kuna watu wamevaa kanzu lakini siku ya mwisho kuna uwezekano wakutane na moto. So today nakukumbusha tu my fellow brother or sister, let us accept Jesus Christ ili tusiperish kama yule jamaa, yule tajiri ambaye aliweza kupotea kwa moto. So today it was just a reminder. Jesus Christ is here. Jesus Christ anatupenda sana na ako hapa tayari kuensure that you have life. Najua kuna time imefikia, like unaambiwa, unapata preachers wana preach kwa gari, unaweka earphones, hutaki kusikia. Okay? Mungu atakuuliza, utauliza Mungu, sikusikia vizuri. Atakwambia ile siku kwa gari uliona mtu akihubiri, ni mimi nilimtuma. Uko kwa nyumba yako unasikia redio ina preach unazima. Mungu atakwambia ulisikia venye redio ilikuwa ina preach ukazima. That was me talking to you. Okay? TV inakuongelesha. Ukipita Facebook unapata kuna mtu amepost about God. Ni God anakuongelesha kwamba time imefika uchukue hiyo opportunity, uchukue nafasi uweze kumkubali Mungu. The time is right now. The time is now. Okay? Crusade zenye unaona kwa barabara ni God ametumana so that you can accept him now, because this is the time. Mayouth wanadedi saa hii. Huwezi kupata opportunity kama hii mzuri ya kukubali Yesu right now. Watu wanaenda, watu wanapotea, watu wanakaa kidnapped, watu wanapotea. Jesus Christ today will be your protector, your defender. Okay? So in anything you are doing, just remember God, okay? Remember that God is our Lord and Savior. And no matter what happens, let us always choose the cross of Calvary, because we have different crosses that people worship around. Hata Yesu akiwa anawekwa msalabani, misalaba ilikuwa tatu, okay? So the middle cross ndio cross ya Yesu. So wewe jiulize, ukiwa unapiganga magoti, ni msalaba ipi uwango unaiabudu? Ni msalaba ya yule mwizi ama huyu mwizi ama msalaba ya Yesu Kristo? Be very keen about that. Let us worship God together ili kesho tuweze kuishi tena. Today I feel so painful. Hakuna binadamu msafi, wote ni wachafu, lakini tunapata usafi kwa Yesu Kristo. The moment unampata Yesu Kristo, Yesu anaanza kukusafisha, Yesu anaanza kukutengeneza, anakufanya kiumbe kipya, anakufanya mtu mpya. So let us learn today to accept Jesus Christ, to give Jesus Christ a chance so that he can be our God and Savior. Kama hii video imeweza kufurahisha, tafadhali unaweza ukanipa like ama comment ama subscribe hapo chini, ili next time nikitoa video kama hii iweze kukufikia, tusukume jina la Mwenyezi Mungu pamoja. So God bless you, akupe nguvu na ujasiri ya kuweza kushinda majaribu yote ambayo pengine uko nayo. Right now as we speak, different people are going through a lot. So may God bless you, may God cover you with the blood in anything you are doing. Till the next time, JackBlue Africa. This is Game of